Habari za saizi ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Saipulani Ramsey, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, mimi na nyinyi tukawa tuko hai katika mkutano huu wa kwangu na nyinyi, kuhabarisha umma wa wana CCM na wasio wana CCM juu ya vikao vya Chama cha Mapinduzi katika kupata wagombea wa nafasi za udiwani katika mkoa wetu wa Arusha. Natambua mlikuwa mna shauku kubwa ya kutaka kujua mchakato wa Chama cha Mapinduzi ulivyoenda, lakini pia najua mna shauku kubwa ya kujua ni wakina nani waliopata heshima ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi za udiwani katika mkoa wetu katika kata 160. Ndugu waandishi wa habari, nataka tu niujuze umma wa wana CCM na wasio wana CCM ya kwamba kuanzia uchukuaji wa fomu, urejeshwaji wa fomu, upigaji wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Arusha ulienda salama wa salimini. Tulifanya kwa heshima, kwa kuheshimu katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tulifanya kwa utulivu wa kufuata taratibu na miiko ya Chama cha Mapinduzi, na tumeendelea kuwa wavumilivu katika miongozo inayotolewa hususan katika chaguzi hizi. Kwa kimsingi, Chama cha Mapinduzi katika mchakato huu wa ndani wa kupata wagombea tumetumia katiba yetu ya chama kwa maana kumpa kila mwanachama haki, lakini tumetumia kanuni zetu kwa maana ya kuhakikisha yale yote ya do's and don'ts yamefuatwa katika taratibu za mchakato wa kupata wagombea, lakini na miongozo ambayo inaendelea kutolewa katika kuhakikisha katiba, kanuni zetu zote zinakuwa katika nafasi nzuri ya kutoa haki na kutoa usawa katika vikao. Nililowaitia hapa leo ni utaratibu wetu wa kawaida kabisa baada ya michakato ya vikao vya chama, basi kutangaza wagombea ambao wamepata heshima ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa dola katika kata zetu zote 160. Na bila kupoteza muda, ndugu waandishi wa habari, naomba nitumie fursa hii kuujuza umma wa wana CCM na wasio wana CCM juu ya wagombea wetu waliopewa heshima ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa dola. Tutaanza na wilaya ya Arusha. Katika wilaya ya Arusha kuna kata 25. Na hapa tutaanza na kata ya Engutoto. Aliyeteuliwa ni ndugu Hamza Juma Njiku. Kata ya Moivaro aliyeteuliwa ni ndugu Philemon M Molel. Kata ya Levolosi aliyeteuliwa ni ndugu Abasi Haji Mustafa. Kata ya Temi aliyeteuliwa ni ndugu Melance Edmund Kinabo. Kata ya Terati aliyeteuliwa ni ndugu Julius W Olesekeian. Kata ya Ngarenaro aliyeteuliwa ni ndugu Abdulazizi Abubakari Chende aka Dogo Janja. Kata ya Olorien aliyeteuliwa ni ndugu Zakaria A Molel. Kata ya Kati aliyeteuliwa ni ndugu Abdurasuli Tojo. Kata ya Osunyai aliyeteuliwa ni ndugu Elirehema Amosi Nko. Kata ya Kaloleni aliyeteuliwa ni ndugu Maximilian M Iranke. Kata ya Sekei aliyeteuliwa ni ndugu Emmanuel Hagai Kisila. Kata ya Lemala aliyeteuliwa ni ndugu Matuyan Leipotoki Laiza. Kata ya Unga Limited aliyeteuliwa ni ndugu Mahamudu S. Omari.
Kata ya Sokoni 1 aliyeteuliwa ni ndugu Muksini Ramazani Juma. Kata ya Sombetini aliyeteuliwa ni ndugu Godfrey F Kitomari. Kata ya Sinoni aliyeteuliwa ni ndugu Peter Ignas Inyasi. Kata ya Olmoti aliyeteuliwa ni ndugu Robert Eli Konina. Kata ya Moshono aliyeteuliwa ni ndugu Sirieli Mbise. Kata ya Elerai aliyeteuliwa ni ndugu Losioki Moikani Laiza. Kata ya Kimandolu aliyeteuliwa ni ndugu Abrahamu J Moleli. Kata ya Murieti aliyeteuliwa ni ndugu Credo A Kifukwe. Kata ya Baraa aliyeteuliwa ni ndugu Jacobo Meja Molel. Kata ya Daraja Mbili aliyeteuliwa ni ndugu Prosper R Msofe. Kata ya Sakina aliyeteuliwa ni ndugu Hilary E Molel. Kata ya Olasiti, ndugu waandishi wa habari, tunasubiri uhakiki wa sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa, na pindi watakapotuletea uhakiki huo basi tutamtangaza ambaye atakuwa amepewa heshima ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata hiyo ya Olasiti.